Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Ni yule wako mchungaji David Njoya, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Huwa nahubiri Injili kama nimeokoka. Yesu aliniita nami nikakubali mwito, na ndio maana siku ya leo niko hapa tukiongea na wewe habari njema za mbinguni, tukiongea na wewe habari njema ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule tu mwenye amelindwa na Mungu, juu niko na ushuhuda naweza toa mbele ya watu, niwaambie Mungu ni muweza na niwaambie yale yote Mungu amenitendea. Huwezi amini, unaweza pewa uchawi na ukule kwa kinywa na uishi kuambia watu mema na nguvu ya Mungu. Mimi ni mmoja wa hao mwenye amepewa uchawi mara sio moja, sio mbili, hata sio mara 20, nakwambia hivyo juu niko kwenye vita kutoka 2024 Januari mpaka saa hii, nayo ni vita ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa dunia wenye unaongozwa na Setani. Na juu mimi ni mmoja wa wawakilishi wa Yesu Kristo na ufalme wa mbinguni, Setani anajuanga hawezi Yesu, naye huwa vita yake anaielekeza kwa wale wenye wameitwa na wenye wakolewa na Yesu Kristo ama wana wa Mungu. Juu hawezi enda kwa Mungu direct. Alipigwa kitambo na anajua hiyo vita venye inakaa mpaka akafuruzwa mbinguni. Ndio maana vita yake huielekeza kwa wana wa Mungu, na hata wao hajawahi washinda, juu mwenye ako ndani yao bado ni Mungu. Ndio maana mimi nakuambiaga Mungu ni muweza. Nakuambiaga ukiona umerogwa na ukarogeka, ujue hata mbinguni hautaenda, sababu kama unarogwa na unarogeka, wewe Mungu hauko na yeye, sababu walio na Mungu hawawezi rogwa. Mimi ni shahidi. Na nataka tuingie katika mafunzo yetu ya Biblia siku ya leo, na mada yetu ni Roho Mtakatifu. Nasi tutaulizana Roho Mtakatifu ni nani kulingana na Biblia. Umesikia tumeulizana ni nani, hatujaulizana Roho Mtakatifu ni nini. Hatujaulizana Roho Mtakatifu ni nini, tumeulizana Roho Mtakatifu ni nani, sababu ni kiumbe. Ndio huwezi ukamuona, lakini ako uhai, ako na mafikira, ako na mawazo, ako na maamuzi. Nasi tutajua Roho Mtakatifu ni nani. Kulingana na Biblia, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Yeye ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, ambao ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo ni Mungu, lakini kwa lugha nyepesi, sababu watu huwa hawaelewi nafsi tatu namna gani. Hizo ni ofisi tatu, ofisi tatu za Mungu zenye yeye hufanya kazi akiwa yule tu Mungu mmoja. Kuna wakati anakuwaga kwa ofisi yenye anaitwa Baba, na kuna wakati anakuwa kwa ofisi yenye anaitwa Roho Mtakatifu, na kuna wakati anakuwa kwa ofisi yenye anaitwa Mwana. Huyo ni Mungu mmoja, hatunaga Mungu watatu, lakini ni Mungu mmoja mwenye hufanya kazi kwa njia tatu tofauti, yeye tu. Naye akiwa kwa hizo njia tatu tofauti, ndio wakati mwingine ataitwa Baba, wakati mwingine ataitwa Mwana, na wakati mwingine Ataitwa Roho Mtakatifu. Wana wa Israeli wakati walikuwa jangwani walikuwa wanaongozwa naye akiwa baba, ongoza akiwa baba wao. Wakati alikuja akiwa kwenye mwili akawa anafanana na sisi, hangeitwa baba bali aliitwa mwana, sababu alikuwa afanane na sisi, naye atupe uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Na sababu ni Mungu na amekuwa kama mwanadamu, hakuna vile wakati huo angeitwa Mungu, bali aliitwa mwana juu anafanana na sisi, naye amekuwa mwana kama sisi, penye anataka kutufananisha na tuitwe wana wa Mungu. Na sababu amefanana na sisi, akafanana na sisi, naye akaitwa mwana wa Mungu wakati ule akiwa kwenye mwili, lakini ni yule Mungu tu. Wakati alitoka katika mwili akarudi juu mbinguni, aliambia wanafunzi wake atawatumia msaidizi, naye huyo msaidizi akawaambia ni Roho Mtakatifu. Sasa ni yeye akakuja sasa kwa njia ingine yenye hata anaweza kaa ndani yetu, ni yeye tu, lakini akakuja kwa njia ingine tofauti, naye akawa kwa ofisi hiyo ya kuitwa Roho Mtakatifu. Huyo ni Mungu mmoja. Kwa hivyo Roho Mtakatifu sio nguvu tu au upepo, ni mtu kamili, ana akili, mapenzi na hisia. Ni mtu kamili ama kiumbe kamili aliye na akili, mapenzi na hisia, sababu yeye ni Mungu akiwa kwenye ile nafsi ya kuwa roho, sababu Mungu ni roho. Hata ukisoma pale Mwanzo, Biblia inatuambiaga kabla ya ulimwengu kuumbwa, Roho wa Mungu alikuwa anaelea juu ya vilindi za maji akiwa roho. Mungu ni roho, lakini kuna wakati alijitwika mwili. Sasa alirudi kwa hali yake sasa ya kawaida ya roho tena. Na hii roho sasa tukiamini, sababu hiyo roho inakaa kila mahali, anayo uwezo wa kuingia kwa kila muumini, ndani ya kila muumini. Ndio maana nikakwambia mtu aliye na Mungu hawezi rogwa. Wacha wale wahubiri wanakuambia umerogwa, sijui kuja tukufanyie dhabihu gani. Huyo ni mhubiri hajijui na hajui anahubiri injili gani. Na kama mtu, mimi nasemaga kama ile shida itapata mtu mwenye hajaokoka, ndio tu hupata mtu mwenye ameokoka, basi wokovu hauna maana. Unaonaga mchungaji amesimama kwa kanisa mbele ya watu akiwaambia zile shida zinawakumba, anawaambia watoe dhabihu, na saa hiyo anawaambia ni watoe pesa wakuja watenganishe na maroho. Ile shida wanakuwa nayo hawatenganishi wale wameokoka na wale hawajaokoka, waseme ni wale hawajaokoka, lakini yule hajaokoka hakuna roho utamtenganisha na yeye, sababu akitoka huko huyo roho bado atamfuata. Unafaa uhubirie mtu umwambie aokoke ili apate kinga ama awe na bima ya maisha yake, nayo ni bima hiyo. Bima ni Roho Mtakatifu. Akiwa ndani yako amekulinda na vyovyote vile na mambo yote mabaya ya setani. Mimi niko na yeye, na ndio maana nimewindwa na wachawi miaka 2 mfululizo na nusu. Tuko mwezi wa 6, kwa hivyo ni miaka 2 na miezi 6. Na nawindagwa kila siku asubuhi na jioni. Kule kwote naendaga wanajua. Hata mtu analipwa anifuate na aingie gari aone mpaka mahali nitaingia kwa hoteli. Nao wafuatane waambie mwenye hoteli wampee pesa ili nikienda hapo tena niwekewe kitu kwa chakula. Nimewekewa mara mingi. Nimekuambia hata sio mara 20. Ni mara siwezi hesabu. Lakini nikiwekewa huwa najua nimewekewa, nikikula nasikia kweli nimekula kitu si ya kawaida. Lakini hakuna kitu nitafanya, hata tumbo haitauma. Na hiyo kitu wakati itatoka kwa mwili bado nitasikia imetoka. Kwa hivyo nikakwambia mtu aliye na Mungu hawezi rogwa. Ukiona mhubiri anakuhubiria hiyo injili, Huyo hata hajui ni Mungu gani anasema anawakilisha, sababu Mungu mwenye mimi najua ni muweza wa yote na hawezi rogwa. Kama anaishi ndani yetu tukiwa tumeokoka, tutarogwa turogwe pamoja na yeye, ama atatoka kwanza ndio turogwe. Ukiona ukirogwa na umerogeka, alikuwa ametoka kwanza, na kama ametoka wewe hauko pamoja na yeye. Kwa hivyo hata ukikufa wakati huo hauwezi enda kwake juu hamuna uhusiano na yeye. Naye huyo Roho Mtakatifu ndio naongea kumhusu siku ya leo, ambaye ni Mungu. Na tutaangalia mambo matano muhimu ya kumfahamu Roho Mtakatifu. Mambo matano muhimu yenye itafanya umfahamu Roho Mtakatifu vilivyo. Jambo la kwanza, yeye ni Mungu. Petro alimwambia Anania, kwa nini umemwambia uongo Roho Mtakatifu? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Kwa hivyo wakati Petro alikuwa anamjua huyo Roho Mtakatifu mzuri, na akajua yeye ni Mungu. Ndio wakati Anania wakiwa na bibi yake au mke wake Safira, wakati walimdanganya wameuza saba kwa bei fulani, ingawa walikuwa wameuza kwa bei ingine, na wakawa wamesema ile pesa watauza yote wataipeana kwa mikono ya mitume. Shida haikuwa kuuza saba na shida haikuwa kutoleta pesa. Shida ilikuwa kuongea uongo. Hata kama wangekuwa wamesema tukiiuza nusu yake ndio tutapeleka kwa mitume, hakuna shida ingewapata. Hata wakati wangefika kwa mitume, kama wangesema tumeuza lakini tumetoa pesa fulani tukaenda tukatumia kwa njia yetu, bado hawangekufa. Usifikirie Mungu ni pesa yao walikuwa na haja nao, bali walikufa sababu ya kuongea uongo. Hata wakati walifika hapo wakijua ametoa zingine, walidanganya, bado wameuza kwa hiyo bei. Kwa hivyo shida haikuwa pesa, shida ilikuwa kuongea uongo. Na ndio Petro akamwambia, kwa nini umemwambia uongo Roho Mtakatifu? Sababu yeye alikuwa anadhani anadanganya Petro, lakini alikuwa anadanganya yule Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Petro. Sababu mtu aliye na Mungu ambaye ameokoka na kuamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu huwa ndani yake. Na watu wakifikiria ni yeye wanafanyia mambo, huwa wanafanyia huyo Mungu. Ndio Petro hakusema kwa nini umenidanganya Anania, bali alimwambia kwa nini umemdanganya Roho Mtakatifu. Naye ni Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Petro mtume, na yule aliye ndani yangu hata siku ya leo ni huyo tu. Kwa hivyo ukifikiria ni mimi unafuata ati uniangamize, sio mimi unafuataga juu mimi siishi tena, bali ni Mungu anaishi ndani yangu. Huwa unafuatana na Mungu. Na ndio maana wale wachawi huniwinda, najua mnanifuataga hata mnajuaga nahubiri online. Leo nitawaambia sio mimi huwa mnafuata, na ndio maana mmetumia pesa mingi. Mimi naonaga kama imefika milioni sasa, lakini sababu mko wengi hamusikiagi uchungu. Sio mimi huwa mnawinda, na ndio maana hamuniwezi. Huwa mnawinda Mungu na hamuwezi winda Mungu. Kama mnaweza mungekuwa mumefanya hilo jambo, mungekuwa mumetimia, limetimia, ama mungekuwa mumefaulu. Kwa nini mumeenda miaka 2.5 na ni kila siku na hakuna siku isawahi isha hivyo kama hamujanitumia mtu? Either anauza kahawa, either anauza madizi, either anauza melon. Hiyo yote najuaga. Kwa nini hamujafaulu? Na kila siku hakuna siku msawahi lala. Hata leo kama hamujaacha, najua hata leo mumepanga kule naenda utawala bado mumepanga. Kwa nini hamujafaulu? Sababu sio mimi mnafuataga, mnafuataga Mungu. Na kama mungekuwa mnajua, mungeachana na hizo mambo mnafuataga za giza, mfuate huyu Mungu wangu, sababu ako na nguvu kumuliko nyinyi. Mnaharibu pesa, mimi situmiagi hata dururu na bado niko uhai. Nyinyi mko wengi, mko na connection paka na watu wako na motorbike, mko na connection na wale watu wanafanya biashara zile mnafanyaga, sitazitaja hapa juu ni wengi sana Nairobi. Kwa hivyo nikienda mahali Nairobi yoyote, mnajua kuna mtu huko mtaconnect na yeye na organize vile, bado nitafanywa maneno huko. Mbona hamujafaulu na mko wengi na mko na pesa? Sababu sio mimi huwa mnafuata, mnafuata Roho wa Mungu, na niye Mungu mwenyewe mwenye hata nyinyi aliwaumba. Kujeni kwake, muachane na hiyo mambo machafu. Naongea na nyinyi yenye mnanifuatanga, sababu na mnajijua, na najua hata saa hii bado mnaniwatch na mnanifuatilia. Naye Anania akajua hajadanganya Petro, bali amemdanganya Roho wa Mungu. Na tutasoma katika Matendo ya Mitume 5 3 na 4. Nayo inasema hivi: Petro akamwambia Anania, mbona Setani ametawala moyo wako kiasi cha kukubali kumdanganya Roho Mtakatifu, ukaficha sehemu ya fedha ulizopata? Kabla hujauza hilo shamba lilikuwa mali yako, na hata baada ya kuliuza fedha ulizopata zilikuwa zako. Kwa nini basi umeamua moyoni mwako kufanya jambo kama hili? Ujue hukumdanganya mtu, ila umemdanganya Mungu. Kwa hivyo hapo Petro akawa akisema ama akionyeshana Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, na mwenye Anania amedanganya sio Petro, bali ni Roho Mtakatifu aliye ndani yake, naye ni Mungu. Naye Anania, ukisoma hapo mbele utaona alianguka hapo miguuni mwa mitume na akaaga. Sio sababu ya kutopeana pesa zote, bali sababu ya kuongea uongo mbele ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu si chini ya Baba au Mwana, yeye ni Mungu na ni Mungu mwenyewe, muumba wa vitu vyote. Jambo lingine muhimu la kufanya umuelewe Roho Mtakatifu ama umfahamu vizuri, la pili ni Roho Mtakatifu ni msaidizi na mwalimu wetu. Katika Yohana 14:16 Yesu alisema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Naye huyo msaidizi ndiye huyo Roho wa Mungu ambaye Yesu alimuomba. Bali nataka ujue wakati huo Yesu alikuwa anaongea akiwa kama sisi ama akiwa mwanadamu, na ndio maana wakati huo anasema nitamuomba Baba, lakini bado ni yeye. Yeye tu ndiye atamtuma, na hata tuma mwingine, ni yeye tu atajituma. Lakini sababu alikuwa anaongea kwa fumbo, watu wengi hawakuwa wanamuelewa. Wakati huo akiwa katika mwili alikuwa anajiita mwana, juu amekuwa kama sisi wana wa Mungu. Nasi tukaona kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mshauri, mfariji na wakili anayesimama upande wetu. Yeye ni mfariji na wakili na mshauri anayesimama upande wetu. Roho Mtakatifu anatufundisha, anatukumbusha maneno ya Yesu na kutuongoza kwenye kweli yote. Tutasoma Yohana 14:26 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yesu Kristo hapa anaongea mwenye Baba atatuma kwa jina langu. Jina lake nani? Kama yeye alikuwa nabii vile watu wengi wanasemaga, mbona Roho Mtakatifu atumwe kwa jina lake? Na kuna mahali Biblia inasemaga Yesu aliongea akasema, hili jina Baba lilikuwa lako lakini ukanipea. Kwa hivyo hapo anaonyeshana yeye tu ndiye yule Mungu. Juu anasema Baba atamtuma kwa jina langu, sio kwa jina lake. Hapo nataka uwe unaelewa hata vile Biblia imeandikwa. Mwenye atamtuma Baba atamtuma kwa jina langu. Mbona hakusema mwenye Baba atamtuma kwa jina lake? Hapo Yesu anaonyeshana ni yeye tu huyo Baba. Lakini hakuna mahali angesema ni mimi yule Mungu aliumba hizi vyote. Juu yeye kama Mungu yeye ni wa kunyenyekea, angeonekana kama amejiinua. Ndio maana mara mingi alikuwa anaongea, wewe ujijazie, atamtuma kwa jina langu. Jina lake gani? Jina la Mungu. Naye akasema hilo jina lilikuwa lako Baba ukanipea. Bali ni yeye tu huyo Baba, lakini ako ndani ya mwili. Jambo lingine muhimu la kumfahamu Roho Mtakatifu vilivyo la tatu ni yeye ndiye anayetutia hatiani na kutuokoa. Kabla mtu hajamkubali Yesu, Roho Mtakatifu ndiye anayemuonyesha kwamba ni mwenye dhambi na anahitaji Mwokozi. Na wakati mtu anapomwamini Kristo, Roho Mtakatifu huja na kukaa ndani yake. Kwa hivyo kabla hujaokoka, ndio hata mimi niokoke, juu hata mimi kuna wakati nilifika nikaanza kuomba Mungu nikiwa ushago, nikamwambia Mungu, sitaki kutoka huku kama sijaokoka. Na Mungu ni mwaminifu, alinitumia mhubiri mpaka kwetu nyumbani. Yeye hakujua ametumwa kwangu, bali wakati alikuja Na wakakuja na wazee wengine, walisema walikuwa wanapita, lakini ati wakaamua lazima wapitie huko kwetu. Nikajua Mungu ametimiza na akaniombea na nikaokoka, na kutoka wakati huo sijawahi rudi nyuma, miaka 10 iliyoisha. Kwa hivyo yeye ndiye anayetutia hatiani. Tunaona kweli tunafaa, tunamhitaji Mungu, ama sisi ni wenye dhambi na tunafaa tuokoke. Ni Roho Mtakatifu huwa anakuongelesha kidani ndani mpaka unatamani wokovu na unatamani kuacha yale maisha unayoishi ya dhambi ambayo haimfurahishi Mungu. Ni Roho Mtakatifu hufanya hiyo kazi. Na wakati tunapookoka, kama wakati huu nimeokoka, anakuja anaishi ndani yangu, na yeye ndiye hunilinda. Na ndio maana hivyo nimekuambia, Shetani na wachawi mawakala wake wamenijaribu na wakashindwa. Tusome Wakorintho wa kwanza 6:19 mpaka 20. Nayo inasema, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si mali yenu mwenyewe, mmenunuliwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaishi ndani ya wote waliokubali Yesu Kristo ambao ni wateule, nayo miili yetu inakuwa hekalu ya Mungu. Na ndio maana wakati Yesu Kristo alikuwa anaambia Mafarisayo ati nitabomoa hili hekalu na nilijenge kwa siku 3, wao walidhani ni lile jumba walikuwa wanaenda kutolea dhabihu, bali Yesu Kristo alikuwa anaongea kuhusu mwili wake ambao ni hekalu ya Roho Mtakatifu au hekalu ya Mungu, penye mtu yeyote yule anayekubali kwenda na mienendo ya Mungu, Mungu huishi. Naye alikuwa anaongea kuhusu huo mwili ataubomoa wakati atauawa na aujenge tena wakati atafufuka baada ya siku 3. Nao akamuuliza, hii hekalu ilijengwa kwa hiyo miaka yote, unajifanya namna gani unaweza ijenga kwa siku 3? Sababu walikuwa ndani ya mili hawangeelewa, lakini kama wangekuwa ndani ya roho, yaliyo ya roho huelewa na mtu aliye ndani ya roho. Ndio maana ni muhimu kuokoka, ndio uwe na Roho Mtakatifu, uwe unaelewa mambo mingi hata yaliyo sirini. Hao watu wenye huniwinda ndio waniroge, wengi na wajua, na hakuna mtu hata mmoja asawahi niambia hiyo siri. Hata wale hujifanya ni marafiki zangu na wanajuaga na windo, hakuna mtu aliye na damu na nyama asawahi niambia kuna watu wananiwinda. Lakini utasagaa na wajua karibu wote, na siri zao zote nazijua. Na hata wakituma mtu akiuza kitu ajifanye anauza na ni mimi ametumwa, kuna kile kitu ameambiwa. Kama ni mtu anauza kahawa ako na thamosi kama 3, bado najuanga, na hakuna mtu asawahi niambia. Kwa nini? Sababu ninaye Roho anayetamani kuniambia, juu wote ni watu walio ndani ya mili na wanaongozwa. Hata kama mtu yeye hafanyi hiyo uchawi na hajaokoka, bado yeye anamfuata shetani. Hakuna mtu asawahi sikia hata huruma, aone mimi ni wa maana, sifai kufa, na aone anifichulie hiyo siri, sababu wote wako ndani ya mili na wanaongozwa na mili, na mwenye anaongozwa na mwili bado anaongozwa na shetani. Kwa hivyo mimi nikiwa na Roho Mtakatifu ndiye hunifichuliwa hizo siri zote. Jambo lingine la nne muhimu la kumfanya umjue Roho Mtakatifu ni anatupa nguvu na karama. Nguvu na karama. Nguvu ya kushindana shetani, karama aidha ya unabii, karama aidha ya uponyaji, karama ya kujua siri mingi. Waumini hawawezi kuishi maisha ya Kikristo kwa nguvu zao, bali hupewa nguvu na Roho Mtakatifu. Tusome Matendo ya Mitume 1:8 inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisawajalia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Yudea yote na Samaria hadi mwisho wa dunia. Kwa Kwa hivyo nguvu ya Mungu hupatikana baada ya kupata Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu huwezi kuwa na nguvu hata ya kukemea mapepo. Wacha hivyo, watu wengine hawajaokoka wanasemaga si ndio katika jina la Yesu. Hiyo ni kelele unapiga tu, hata setani anasikia ni kelele unampigia, sababu huwezi pata nguvu ya kumkemea ama nguvu juu ya masetani ama mapepo kama huna Roho Mtakatifu. Tumeona nguvu hii ni Biblia, Matendo ya Mitume 1:8, lakini mtapokea nguvu akisaa wajalia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni baada ya kupata Roho Mtakatifu ndio nguvu ya Mungu hupatikana. Yeye ndiye anayetoa karama za rohoni kama hekima, unabii, uponyaji, lugha na kadhalika. Hata kuongea kwa lugha zingine kwa dini, hiyo inatokana na yule mtu mwenye amepewa Roho Mtakatifu. Tusome Wakorintho wa kwanza 12:7 mpaka 11. Inasema hivi: Roho Mtakatifu hudhihirisha kwa kila mtu kwa faida ya wote. Maana mtu mmoja hupewa neno la hekima na huyo Roho, na mwingine hupewa neno la ufahamu kutoka kwa Roho huyo huyo tu. Mtu mwingine hupewa imani na huyo Roho, na mwingine karama za kuponya. Huyo huyo Roho humpa mwingine uwezo wa kufanya miujiza, mwingine unabii, mwingine uwezo wa kutofautisha kati ya roho mbalimbali, mwingine aina za lugha, na mwingine uwezo wa kutafsiri lugha. Lakini ni Roho huyo huyo mmoja anayefanya haya yote, naye hugawa karama kwa kila mtu kama yeye mwenyewe apendavyo. Kwa hivyo utaona wale tuliookoka tunapewa karama tofauti na huyo Roho Mtakatifu, na yeye ndiye huchagua, wewe atakupea hii ya uponyaji, wewe atakupea hii ya unabii, wewe atakupea hii ya kutafsiri dini, yeye atakupea hii ya kuongea kwa lugha zingine. Kwa hivyo karama ni mingi na karama ni tofauti, na yeye ndiye hujua atapea mtu gani kulingana na vile anataka umfanyie kazi. Huyo ni Roho Mtakatifu. Jambo lingine la tano na la mwisho muhimu la kumfanya tumjue Roho Mtakatifu kikamilifu ni yeye ni muhuri na dhamana ya wokovu wetu. Wakati unamwamini Kristo, Roho Mtakatifu anawekwa ndani yako kama muhuri kwamba wewe ni wa Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuwa ndani yangu, tunakuwa na alama. Na ndio unaonaga hao wachawi wenye wananiwinda shopping center yote, hata nikauliza kwani ni mimi tu niko kwao, wanaonaga hiyo muhuri na wanajua mimi sio mmoja wao, na ndio maana mimi wananionaga nikiwa kama adui, sababu mimi si wa ufalme wao. Wanajua namna gani naziendagi nikiambia watu nimeokoka. Walijua kwa kuona huo muhuri, juu hao wachawi nao wako katika roho zao za setani, huwa wanaona na wanatofautisha mtu aliyeokoka kikamilifu na mtu mwenye husema ameokoka juu wengine walisema, na mwingine mwenye hufuata watu juu aliwaona wakienda kanisa nao akaanza kuenda, wanajuanga. Lakini yule ameokoka kamili, huyo ndiye adui wao, na huyo ndiye wao hujaribu kuangamiza. Nao wakajua mimi ni mmoja wa hao wenye walio na Roho Mtakatifu ndani yao, sababu waliona hiyo muhuri kwa njia ya kiroho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni muhuri na dhamana ya wokovu wetu. Tusome Waefeso 1:13. Inasema hivi: ninyi pia mliingia ndani ya Kristo mliposikia neno la kweli, injili ya wokovu wenu, nanyi mmemwamini mkawekewa muhuri wa Roho Mtakatifu ambaye mliahidiwa. Kwa hivyo tuliamini tukawekewa muhuri wa Roho Mtakatifu mwenye tuliahidiwa. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu wa vyote, Baba wetu uliye mbinguni, tumekuja mbele zako, wewe ndiye uliyetuokoa, wewe ndiye uliyetuita. Umenitumia kuongea na watu wako. Mwenye amenisikia Mungu na hajaokoka amlete kwenye wokovu. Mwenye amenisikia na ameokoka mdumishe kwenye wokovu, sababu wewe ndiye Mungu. Nimejiweka mikononi mwako, hata mimi niongoze na unionekanie. Hakuna mwingine aliye kama wewe, wewe ndiye mwenye nguvu, na hakuna mwingine tunayeamini isipokuwa wewe, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nimeomba hayo machache nikijua umeyasikia, na katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini, tuseme amen. Barikiwa na Mungu.
Akutendee mema, akuinue, akufiche, akuhifadhi, ili yule mwovu Shetani na mawakala wake wachawi wasikuone, naye Mungu akufunike na mabawa yake. Lakini ni wakati utakapokubali kuitanizwa na yeye ili akupee Roho Mtakatifu wa kukulinda. Amen.